Mkono sera ya Rais Mwinyi ya uchumi wa buluu na ufugaji majongoo bahari.
Vijana kutoka taasisi mbalimbali za Zanzibar wamejitokeza kwa pamoja kuiunga mkono sera Rais Mwinyi ya uchumi wa bluu kwa kuhudhuria mafunzo maalum yanayohusu ufugaji na usarifu wa majongoo bahari. Mara baada ya mafunzo ya usarifu majongoo bahari yaliyofanyika Kiembe Samaki Unguja, vijana wamewashukuru taasisi ya Wakulima Hai kwa kuwapa mafunzo hayo. Hamisi Ngwali kutoka taasisi ya Green Light Foundation amesema mafunzo hayo yamemsaidia kuondosha dhana potofu ya ulaji wa jongoo bahari.
Cha kwanza nilikuwa sijui kwamba ni kitu ambacho kinaliwa, kwamba mimi nahisi kwamba anakula jongoo ni Mchina tu, lakini leo nimejua kwamba jongoo, kwamba kila binadamu anatakiwa amle, na pia nimejua kwamba jongoo ni kitu ambacho kinasafisha, unapokula kwenye tumbo kinasafisha.
Naye Sada Othman Mohamed kutoka taasisi ya Mimi na Mwinyi ametaja baadhi ya faida za majongoo bahari alizojifunza katika mafunzo hayo.
Kusema ukweli, Wakulima Hai wametupa elimu ambayo imeweza kutugundua katika usingizi ambao hatuweza kukujua kama kuna umuhimu gani wa kuyatumia haya majongoo. Kwa mfano, kwa mama wale ambao tayari wameweza kujifungua, wakila haya majongoo yanarahisisha ukuaji wa kuwatoka maziwa, na maziwa tunajua kama ni virutubisho kwa mtoto. Vile vile kukausha kwa vidonda ambayo mtu kwa mfano umeweza kujikata, unaweza ukala hili jongoo au ukatumia ukapata vidonda kukauka kwa haraka. Majongoo yanaweza kusaidia katika uepukanaji wa kupata maradhi haya ya kensa ambayo sasa hivi ni tishio kubwa katika dunia yetu.
Aidha, kwa upande wake katibu wa ushirika huo wa Wakulima Hai Bisemeni Mohamed ameeleza lengo kubwa la mafunzo hayo.
Fursa nyingi za uchumi wa buluu, moja ni jongoo. Na kwa nini jongoo? Sisi tunafundisha jongoo kutokana na ubora wake na thamani yake na bei yake. Ufugaji wa jongoo ni rahisi, unaweza kutekelezwa na mtu yote na kijana anaweza, na hatimaye kuweza kufikia katika zile ajira 300 aliotuahidi Rais. Basi kuna ajira nyingi ambazo zinaweza kutokana na hii ufugaji wa majongoo. Kwa hiyo tuko katika kumsupport Rais ili kuweza vijana kuona wanapata ajira na kuacha kutegemea kuajiriwa kwenye serikali.
Mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online, hatua kwa hatua, awamu kwa awamu, hivi ndivyo taasisi isiyo ya kiserikali ya Wakulima Hai wanavyoendelea kuhamasisha taasisi mbalimbali za vijana kuhusiana na ufugaji majongoo. Na wenyewe wanasema kwa pamoja tunamuunga mkono Rais Mwinyi kupitia uchumi wa bluu na ufugaji majongoo. Kutoka hapa katika eneo la kusarifu majongoo Kiembe Samaki, mimi ni Samira Mbaruk wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.